Alikuwa anatueleza namna ambavyo ameona kwa nini awe Muislamu, Biblia ilivyotengeneza udanganyifu. Tulipata shida sana miaka ya 80 kuyafundisha haya, bali wengine walifikia mahala wakasema tunahitaji kugusa vitabu vya Kikristo, lakini mwisho wake matunda ndo haya mnayoyaona leo. Hawa wanakuja kufanya definition ya yale tuliyoyasema. Mimi nataka niwape kitu kidogo, na nataka nimkumbushe mchungaji, na nataka niwape kitu ambacho mtajifunza. Ukristo, Wakristo, wanatheolojia wa Kikristo walipotaka kuwafanya watu waache dini ya asili ya Uislamu na kupandikiza imani mpya ya Ukristo iliyokuja baada ya miaka 47 tangu Bwana Yesu ameondoka duniani, walichofanya kwanza ni kuifanyia modification Biblia. Biblia imetengenezwa kwa sura ambayo inamfanya leo ndo aonekane Mkristo yupo. Na waliotengeneza kwanza unatakiwa ujue ni wajuzi, wasomi kweli kweli, sio watu ambao elimu yao ya ovyo ovyo, wasomi. Angalia Biblia. Biblia ukisoma katika Marko 1:14-15 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akihubiri akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Bwana Yesu anasema tubuni na kuiamini Injili. Manake Bwana Yesu alikuwa anafundisha maneno ya Mungu yanayoitwa Injili. Ina maana tunapozungumzia kitabu cha Mungu alichokuja nacho Yesu kinaitwa Injili. Kwa hiyo Injili ni maneno ya Mungu aliyoleta duniani kupitia kinywa cha nani? Cha Yesu. Kama unavyoiona Qur'ani ni maneno ya Mungu aliyoleta kupitia kinywa cha nani? Muhammad. Kama unavyoona Torati ni maneno ya Mungu aliyoshusha kupitia kinywa cha nani? Musa. Kama unavyoona Zaburi, maneno ya Mungu aliyoshusha kwa kinywa cha nani? Daudi. Hivyo ndivyo ilivyokuja Injili. Sijui ninaeleweka? Lakini ukisoma Biblia, Injili ziko nne. Biblia ina injili ngapi? Kuna Injili ya Mathayo, kuna Injili ya Luka, kuna Injili ya Yohana na kuna Injili ya Marko. Injili ya Mathayo ina sura 28. Injili ya Yohana ina sura 21. Injili ya Luka ina sura 24. Injili ya Marko ina sura 14. Injili ya Mungu kwa Yesu ni ipi? Yenye sura 16, yenye sura 21, yenye sura 24 au yenye sura 28? Ipi? Kwa sababu Qur'ani ni moja tu, ina sura 114, juzuu 30, aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,373. Ukiukuta msaafu Marekani uko hivyo, ukiukuta msaafu Uingereza uko hivyo, ukiukuta msaafu Uarabuni uko hivyo, ukiukuta msaafu China uko hivyo. Lakini Biblia inatofautiana injili zake. Maana yake kama injili ya Mathayo ina sura 28 na injili ya Marko ina sura 16, maana yake kuna damage ya sura 10 hapo katikati na mbili hazipo. Hizi sura 12 Marko kazipeleka wapi na kwa nini hazipo, na zimetolewa kwenye Biblia kwa maslahi ya nani?
Sallu ala nabi.
Sasa nataka nikupe kitu cha elimu na mchungaji nataka nikuongezee kitu. Mimi mwana theolojia nimesoma kidogo historia ya dini sana, alhamdulillah. Ukisoma Biblia maisha ya Yesu anatajwa maeneo manne au matano. Ukisoma Luka 1:26-35, nitazisoma ziko kichwani. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Nazareti kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Akaingia ndani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mariamu akawaza akifadhaika moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usihofu Mariamu, tazama umepata neema kutoka kwa Mungu, nawe utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume, Utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na atarithi kiti cha enzi cha ufalme wa Daudi baba yake. Hiyo ni Luka 1:26-35. Maanake hapa Mungu kwa mujibu wa Biblia anamtuma Gabrieli kumpa taarifa ya Mariamu kufanya nini? Kupata mtoto, kwamba hii ni utabiri, atazaa mtoto wa kiume. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Tunahama hapo, tunakwenda 2:5-6 Luka hiyo hiyo. Hata baada ya kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akajifungua mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Hii siku ya kwanza baada ya mimba hapa kazaliwa siku ya kwanza. Biblia inataja maisha ya Yesu siku ya kwanza kuzaliwa. Tunahama hapo, tunakwenda 2:21 Luka. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Yesu anatajwa maisha yake akiwa na siku ngapi? 8. Luka 2:41-45. Tunahama tena. Na wazazi wake walikuwa kila mwaka wana desturi ya kupanda kwenda Yerusalemu, na walipotimiza siku ikawa katika kurudi kwao, baada ya siku 3 wakagundua kwamba hawanaye yule mtoto Yesu, naye ilikuwa umepata umri wake miaka 12. Wakawa wakimtafuta kwa ndugu zao na jamaa zao hata wasimuone. Wakaamua kurudi tena Yerusalemu. Walipofika hekaluni, walimkuta Yesu yuko katikati ya waandishi na Mafarisayo, akiwauliza maswali na kujibu maswali yao, kwa vile ana ufahamu mkubwa katika kuyajua mambo. Hapa ana umri wa miaka mingapi? 12. Ina maana Biblia inataja Yesu alipopatikana mimba, inataja alipozaliwa ambayo ni siku ya kwanza. Baada ya siku ya kwanza Biblia inataja na miaka 10 na ngapi? Ya siku ya 8 anatahiriwa, siku ya 8 anatajwa na miaka 12. Kutoka siku 8 mpaka miaka 12 ni miaka mingapi hiyo? 12. Biblia haisemi Yesu alikuwa anafanya nini. Kutoka miaka 12 ukienda Luka 2:31, hata alipotimia miaka 30 Yesu alionekana anahubiri Injili kwa hekima na busara kubwa. Miaka mingapi? 30. Kutoka miaka 12 mpaka 30 ni miaka mingapi? 18. 18 mpaka 30 na ile 12, jumla ya miaka 30. Biblia haisemi Bwana Yesu tangu ana umri wa mwaka mmoja mpaka na miaka 30 alifanya nini, haisemi. Inasema kuanzia 30 mpaka 33 anapaa mbinguni. Swali linakuja, haya maisha ya miaka 30 na maisha miaka mitatu yaliyomo ndani ya Biblia, yepi yana uongofu? Yaani mtu aliyehubiri kwa miaka 33, uweke mafundisho ya miaka mitatu, uache mafundisho ya miaka 30, unawaongoza unawapoteza? Mchungaji, hawa wanaongozwa wanapotezwa. Ndio maana Biblia leo watafiti wataalamu wanasema imefanyiwa modification mara 1000. Mara 1000, mabadiliko yamefanywa ndani ya Biblia mara 1000. Kwa hiyo watu kama hawa wanapoingia kwenye Uislamu, sisi ni jukumu letu kumshukuru Mungu sana. Vitu viwili nimejifunza kwa mchungaji mstaafu, Mchungaji Abubakar. Cha kwanza, good speaker. Good speaker. Nataka nikukumbusheni, Wakristo wanautumia sana mtaji wa mwalimu wa madrasa anayesilimu. Yaani mtu anayejua kusema, kusoma alamtara, hata kama haisomi kwa ufaswaha, madhali anaonekana ana lafidhi za Kiarabu, yaani huyo huwa ni mtaji wa kuritadisha. Nitawashangaa sana kama Abubakari hatuwezi kumtumia katika Uislamu, kwa sababu siku zote shoka lifanye kazi lazima lipate mpini unaitwa mti.